Nikukaribishe sehemu ya 18 msikilizaji ya simulizi hii ya Nyumba ya Maajabu iliyotungwa naye Atuganile Mwakalile na kusimuliwa nami kwa njia ya sauti Sumai Salum. Halikadhalika pia msikilizaji, nikushukuru kwa kuendelea kuwa pamoja nasi Simulizi Club. Tunaendelea kupatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la Simulizi Club, na unaweza kuwasiliana nasi kwa njia ya WhatsApp namba 0743277523. Ibra na Sofia wakapata mshtuko uliofanya wakumbatiane zaidi. Yule mtoto akaanza kusema.
Mama, ninyonyeshe.
Sofia hakuweza hata kujibu zaidi ya kutetemeka tu. Kisha yule mtoto akasema tena.
Kwa usalama wenu na wako mama, ninyonyeshe.
Ghafla yule mtoto akatua mikononi mwa Sofia, hata aliyembeba na kumweka hakuonekana. Yule mtoto alikuwa akimtizama Sofia ambaye alikuwa akitetemeka tu. Ibra naye alikuwa akishangaa kuwa ni muda gani yeye na mke wake wameachanishwa hadi yule mtoto kuwekwa kwenye mikono ya Sofia huku akidai kuwa anataka kunyonyeshwa. Ibra kwa sauti ya kutetemeka akamwomba mke wake amnyonyeshe mtoto huyo, ambapo Sofia hakupinga zaidi tu ya kutoa ziwa lake na kuanza kumnyonyesha. Yule mtoto msikilizaji alikuwa ananyonya kama ng'ombe vile, yaani alikuwa ananyonya ziwa hili na kuhamia ziwa jingine. Ibra na Sofia walibaki kumwangalia tu bila kufanya chochote. Sofia alijikuta akimnyonyesha yule mtoto hadi palipokucha na nguvu zote zilimuisha, hakuweza kufanya kitu chochote kile. Ibra aliamka na kwenda kumwandalia mke wake chakula, kwani hakuwa na nguvu hata ya kuongea. Alipofika jikoni alishangaa kuona kuna sufuria kwenye jiko na jiko likiwa linawaka. Akasogea na kufunua lile sufuria, akaona ni nyama, yaani supu ndio inachemshwa pale, na ilikuwa na harufu nzuri sana. Ibra hakutaka kuisumbua akili yake kwa ajili ya kujiuliza kuwa nani amebandika, zaidi tu ya kupakua ile supu kwenye bakuli kisha kwenda kumwekea mke wake ili anywe. Akarudi tena jikoni akakuta kuna chapati juu ya meza ya jiko, ambapo alizichukua pia na kwenda kumwekea mke wake. Zoezi alilokuwa nalo sasa ni kumtoa yule mtoto ili mke wake aweze kula na kurudisha nguvu zake. Ila kabla hajamtoa alishangaa kumwona yule mtoto yupo pembezoni mwa kochi kana kwamba kuna mtu amemnyanyua na kumweka pembeni. Ibra hakuhoji pia zaidi ya kumsogelea mkewe na kuanza kumnywesha ile supu na zile chapati. Baada ya kumaliza kula, Sofia alianza tena kurejewa na nguvu, ila mwili wake ulikuwa umechoka sana. Kisha Ibra akainuka na mkewe hadi chumbani kwao, ambapo alipofungua mlango ulifunguka tu, kisha wakaingia na moja kwa moja wakaenda kuoga kwanza na kubadilisha zile nguo alizokuwa amevaa. Msikilizaji, walikaa kitandani kila mmoja akimwangalia mwenzie. Sofia akajikuta akimuuliza mume wake, hivi hii nyumba ulinunua Ibra au ulipewa bure? Hilo ni swali gani unaloniuliza Sofia mke wangu? Unajua maisha yetu yalikuwa na amani sana. Ni kweli tuliishi kimaskini, tuliishi uswahilini, lakini tulikuwa na amani sana. Tunachopata tunakula na kufurahi. Usiku tunalala vizuri na kuamka vizuri. Sikuona kasoro yoyote kwenye maisha yetu, ha? Zaidi ya ule umaskini tu. Kwa kweli sikuona kasoro yoyote. Hivi kuna faida gani ya kuishi kwenye nyumba kubwa na nzuri kiasi hiki na tunateseka namna hii? Hivi unahisi ni maisha ya kawaida haya mume wangu? Hivi unahisi huyo mtoto ni wa kawaida? Mtoto mdogo vile anawezaje kuongea? Nimekuuliza tu kwa uzuri mume wangu. Hivi hii nyumba ulipewa bure kweli au ulinunua? Unajua wazi Sofia kuwa hii nyumba nilinunua mke wangu, ingawa pesa nilionunua hii nyumba haiendani na thamani ya nyumba, ila mwenye nyumba aliniambia kuwa anahama hii nchi, ndio maana akaamua kuiuza na vitu vyake. Kwa hiyo sikuona vibaya kuinunua hii nyumba. Sasa una maana gani kusema hayo? Au unataka tufanye kitu gani? Mme wangu, mi naona ni bora turudi maisha yetu ya zamani. Hata kama watatucheka, ila ni bora kuishi maisha yenye amani kuliko haya.
Ibra alitulia kidogo akitafakari maisha ambayo alikuwa akiishi na mkewe zamani. Ni kweli alikuwa ni maisha ya kimaskini ila yaliyojaa amani sana. Anakumbuka na jinsi mama yake alivyopiga simu na kuwalalamikia kuwa kwa nini hawaendi kumtembelea. Ibra alijiuliza sana na kukosa jibu, kwani zamani ilikuwa ni lazima wawatembelee wazazi wao na ndugu zao au hata kuwaulizia hali zao tu, ila kwa kipindi hiki imekuwa tofauti kabisa. Hawajawahi hata kuwapelekea wazazi wao kitu chochote na hata kwenda kuwachukua kuwaleta hapo wanapoishi. Ibra akamwangalia mke wake na kumuuliza pia, kwa hiyo unataka tukapange tena? Bora tupange tena, mimi nimechoka kwa kweli, nimechoka Ibra, mengi haya tunayopitia, mimi nimechoka. Pole mke wangu, hata mimi nimechoka kwa kweli, ila hata sijui tuanzie wapi na tuishie wapi. Usijiulize mme wangu, chukua hela, tafuta dalali, atafute chumba, tukaishi sehemu nyingine, tuondoke kabisa hapa. Ibra akakubaliana na mkewe kuhusu hilo swala, kisha akainuka na kwenda kabatini ili kuchukua pesa walizokuwa wamehifadhi. Alifungua kweli na kukuta pesa zimeongezeka zaidi. Akamwangalia mkewe na kumwambia, hivi unajua kama pesa zimeongezeka kwenye kabati na sijui ni nani kabisa ameziongeza. Chukua hivyo hivyo mme wangu, tukatafute tu nyumba sehemu nyingine. Ibra akachukua pesa za kutosha, kisha akatoka na mke wake, ambapo alikubaliana kuwa akamwache mkewe dukani kisha yeye akazunguke na dalali. Waliondoka pale nyumbani kwao na kuelekea dukani ambapo Ibra alimwacha mkewe hapo, kisha yeye akaenda kumtafuta dalali ili amsaidie kutafuta nyumba. Sofia alikaa dukani huku akiwa na mawazo sana, hata akatamani arudishe siku nyuma ili hata siku moja asiwe ameyaonja yale maisha ya kitajiri, kwani alimweka kwenye wakati mgumu sana. Akakumbuka jinsi alivyokuwa akiwaota watoto wake na vile mimba zake zilivyokuwa zikimtoka. Muda kidogo akasogea yule baba John na kumkuta Sofia hapo dukani, kisha akamsalimia na kuanza kuzungumza naye. Naona leo umeamua ubaki mwenyewe dukani shemeji. Ndiyo, naboreka kukaa nyumbani. Hata hivyo tulikuwa na matatizo kidogo hapo karibuni. Poleni sana. Ila nini tatizo tena shemeji? Ila Ibra ni msiri sana, sababu huwa namuona siku zote hapa akiwa na furaha tu. Siku zote? Jana ulimuona? Ndiyo, tena jana alikuwepo hapa hadi jioni kabisa. Tuliondoka wote na kumwacha mwenyewe. Ila sikuzungumza naye. Jamani, kwani siku hizi imekuwaje tena? Mbona sielewi elewi? Ibra nilikuwa naye nyumbani jana kutwa yote. Sasa huku dukani alikuwa nani? Alafu we na mmeo sio mna matatizo gani jamani? Kwani mkikubali kwamba mlikuwa hapa kuna tatizo? Ngoja niachane na hayo, sio kilichonileta. Hivi shemeji, ile mimba yako ya kwanza kwa nini ilitoka? Naomba tuachane na habari hizo shemeji, tafadhali. Baba John akaamua kuondoka, kisha Sofia naye akafunga duka na kuondoka, huku akili yake ikimwelekeza kwenda kwa Siwema moja kwa moja. Sofia alifika nyumbani kwa Siwema na hakumkuta, hivyo basi akaamua kukaa nje akimsubiria kuwa huenda hakwenda mbali sana. Wakati amekaa pale akakumbuka ule mti wa mpera na kuinuka hadi kwenye ule mti akiangalia angalia. Muda kidogo, bibi ambaye mara nyingi huwa anazungumza naye pindi anaposogea pale, alipita na kumsalimia Sofia. Sofia akashtuka, kisha na yeye akamsalimia tena yule bibi. Bibi akaitikia huku akisikitika na kusema, nakuhurumia sana mjukuu wangu, najua hapo ulipo una mawazo sana, ila natakiwa mfungue akili zenu kwanza ndio muweze kuelewa mbichi na mbivu. Siku ya kwanza nilipokutana na wewe nilikwambia kuwa nyumba yenu ni ya maajabu, ila hukunielewa. Najua hukunielewa kwa vile hukutaka tu kunielewa, ila kuna viashiria tayari ulishaviona kwenye nyumba yako kuwa sio nyumba ya kawaida, ila hukutaka kuhoji kuhusu hilo. Tafadhali bibi, naomba unieleweshe, maana nashindwa kuelewa kweli.
Ingawa nipo kwenye wakati mgumu. Ile nyumba ni kama jela, kwani kuingia pale ni rahisi sana, ila kutoka sio rahisi kama unavyofikiria mjukuu wangu. Kivipi bibi? Si mumeo umemwagiza akatafute nyumba nyingine? Jibu atakalokuletea najua utaelewa ni jinsi gani ilivyo ngumu kutoka kwenye ile nyumba tofauti na kuingia. He, umejuaje kama mume wangu ameenda kutafuta nyumba nyingine? Mimi huwa naona vitu vingi sana, ingawa watu nikiwaeleza uniona kama vile mimi ni mchawi kwa vile nimetengwa na familia yangu, ila maono yangu haya ndio yaliyonifanya nitengwe, ila siwezi kusema kile ambacho ninakiona, kwani sipendi kuona mwingine akiteketea wakati najua suluhisho lipo. Sasa tutawezaje kutoka kwenye ile nyumba? Maana kiukweli tunateseka sana. Kabla ya kutoka pale, natakiwa akili zenu zifunguke kwanza. Nyie mmefungwa kwenye akili zenu, na msipokuwa makini mtateketea wote, wewe pamoja na mme wako, kisha mtaingia kwenye mkumbo wa kuwa viumbe vya ajabu. Yaani natamani hata nisirudi kabisa. Ni bora urudi tu kuliko kurudishwa. Yaani rudi kwa hiari yako mwenyewe kuliko urudishwe pale. Tatizo ni moja, hapo ulipo huna pa kujificha, maana harufu ya damu yako inajulikana sana. Damu yangu tena? Ndiyo damu. Kwani wewe unafikiria yule mtoto unayemnyonyesha kila siku unamnyonyesha nini? Sijui, ninachojua mimi kuwa namnyonyesha maziwa. Humnyonyeshi maziwa, ila unamnyonyesha damu. Maisha yako yote yapo kwenye hatari zaidi kuliko maisha ya mume wako. Nitafanyaje sasa bibi? Nisaidie tafadhali. Nitakusaidia, ila kwanza akili yenu irudi, ndiyo itakuwa rahisi kuwasaidia. Akili yetu sasa itarudije? Kwani haipo? Nyie mnajiona kuwa mpo sawa kwenye hiyo akili yenu? Haipo sawa. Hata vitendo mnavyovifanya si vya kufanywa na wanadamu wa kawaida, ila nyie mnavifanya. Mnaweza mkarudi nyumbani kwenu na kukuta chakula, si wewe wala sio mmeo aliyepika, ila mnakula tu chakula hiko, ha? Tena wakati mwingine mnakisifia kwamba ni kitamu sana. Unafikiria hiyo ni akili ya kawaida? Huwa mnadhani chakula hicho kimeshushwa kutoka mbinguni au kitu gani? Mmefungwa akili zenu. Ndio maana nasema kuwasaidia nyie mpaka pale mtakapofunguliwa hizo akili. Tusaidie basi, akili zetu ziwe sawa, zirudi katika hali ya kawaida. Nitawasaidia. Bibi alitoa dawa kama mzizi hivi, kisha akamkabidhi Sofia na kumwambia, mkiwa mnarudi nyumbani kwenu wewe na mumewe, mkifika getini sema asante Mungu, kisha mwingie ndani. Baada ya hapo endeleeni na shughuli zenu zingine kama kawaida. Ikifika saa 2 usiku nenda na mume wako sebleni, kisha sema tena asante Mungu. Chukua hiyo dawa ikate na uitafune, alafu mpe pia na mmeo naye aitafune. Kisha mara Siwema akatokea na akakunja sura sana baada ya kumuona yule bibi. Uwi uwi uwi, he, we bibi toka kwangu, nimesema toka. Jamani Dasiwema, usifanye hivyo, huyu bibi anataka kutusaidia. Asaidie nini mchawi mkubwa huyu? We bibi toka, hivi unisikii? Yule bibi akainuka na kuondoka, kwani hakuwa bibi wa malumbano. Sofia akataka kumfuata yule bibi, ila Siwema akamvuta mkono na kurudi naye nyumbani kwake. Laiti ungemjua huyu bibi anavyonikosesha usingizi, wala usingesubutu kuzungumza naye. Muda kidogo Ibra akawasili pale kwa Siwema. Sofia akamtizama mumewe na kumuuliza, umejuaje kama nipo huku? Nilivyokosa dukani moja kwa moja nikahisi tu kuwa utakuwa umekuja huku. Vipi, umefanikiwa? Nifanikiwe wapi mke wangu? Yaani majanga tu. Yaani huwezi amini kabisa. Nyumbani pale si nimeondoka na hela. Basi nimemfuata dalali, kweli nyumba ipo, ila kutoa hela sina hata shilingi 10. Nikabaki kujishangaa tu. Basi tafuta tafuta, hamna hela yoyote. Ndio nikamwambia yule dalali nije naye dukani. Kufika pale na wewe umefunga haupo. Kwa vile na mimi nina funguo za pale, nikaamua kufungua ili niangalie pesa za mauzo nimpe kidogo kwa ajili ya kumpoza, lakini hapakuwa na pesa yoyote ile. Yule dalali akamind na kuondoka zake. Ndio nikapata wazo tu la kujua kwamba itakuwa upo huku. Vipi, ulibeba pesa zote za pale dukani? Sijabeba pesa yoyote, mimi mwenyewe niko kushangaa tu hapa. Ila kuna kitu nataka nikwambie. Ibra akamsikiliza kwa makini mkewe, ambapo alimweleza kwa kifupi vile alivyoelezwa na yule bibi. Siwema alipoona hawamalizi maongezi yao akawafuata. Ni maneno gani hayo mnayoongea kwa kunificha? Haya, ondokeni nyumbani kwangu. Nimesema ondokeni. He, Ibra akaongozana na mkewe na kwenda kwenye gari yao, kisha kuanza safari ya kurudi nyumbani. Ilikuwa ni jioni tayari. Walipofika getini, Sofia akasema asante Mungu kama alivyoelekezwa na kuingia ndani. Walikuta nyumba iko shwari tu, kisha wakaendelea na shughuli zao zingine, ikiwa ni pamoja na kwenda kuangalia pesa kwenye kabati ambapo walizikuta zipo za kutosha tu. Ilipofika saa 2 usiku kama alivyoambiwa, wakaenda sebuleni na kukaa, kisha Sofia akachukua ile dawa na kutafuna, alafu akampa mmewe naye akatafuna. Ghafla wakashangaa kujikuta wapo ndani ya damu. Kati ya Ibra na Sofia hakuna aliyeweza kujielewa kabisa kwa wakati ule, kwani kila mmoja alijiona wa tofauti. Ghafla ikawa kama vile wapo kwenye sinema, kwani walikuwa wakiona matendo mbalimbali mbele yao. Mengine yalifanyika vyumbani, jikoni na sebleni, ila yote waliyaona na matendo mengine waliyaona, ila watu hawakuwafahamu kabisa. Kwanza walimuona Neema akiwa na mwanamume ambaye hawakumtambua ni nani, ila Neema na yule mwanamume walionekana ni wapenzi na walifurahia sana. Ghafla wakamuona kama Neema akiugulia sana hadi kufa. Kisha yule mwanamume alionekana akisikitika sana. Kwa mbali wakaona makaburi, kisha wakamuona yule mwanamume amesimama mbali kabisa. Kisha ikanyesha mvua kubwa sana. Ghafla wakamuona yule mwanamume akiishi ndani ya mwanamke mwingine ambaye hakuwa Neema, na wakaona yule mwanamke akiwa na mtoto mdogo, ila yule mtoto alionekana kuwa wa ajabu sana na alitenda vitu vya ajabu. Kuna muda aliona yule mtoto akiingiliwa na kitu ambacho kilikuwa kikibadili akili ya yule mtoto na kutenda mambo ya ajabu, na wakati mwingine kile kitu kilitoka na kufanya yule mtoto aendelee kuwa mtoto mdogo. Ghafla hawakuonekana tena hao watu kwenye nyumba hiyo, ila wakamwona yule mwanamume akiwa na mwanamke mwingine, ambapo sura ya huyu mwanamke ilimkumbusha kitu Ibra. Ghafla wakamuona yule mwanaume tena naye akitapatapa hadi kufa. Msikilizaji, muda huo wakajiona wao wakiwa wamekaa kwenye makochi na chini yao hapakuwa na damu tena. Wakatazamana na kuulizana ili kutambua kama wako sawasawa. Sofia, unanisikia? Nakusikia Ibra. Je, umeona nilichoona mimi? Nadhani wote tulikuwa tunaona. Je, ni kitu gani tofauti umehisi kwa haya tuliyoyaona? Kuna kitu kimenishtua. Kitu gani mme wangu? Yule mwanamke aliyeonekana mwishoni kabisa ndiyo mwanamke aliyeniuzia hii nyumba. Na je, yuko wapi? Mimi sijui alipo, kwani tulipouziana tu nyumba kila mtu alishika ustaarabu wake. Nadhani huyo dada ni muhimu sana kumtafuta na ndiye atakayetusaidia. Hata mi nadhani hivyo, na ndio maana yule bibi alisema ufahamu wetu urudi kwanza. Na je, unafikiria nini kuhusu Neema? Naogopa hata kumuongelea, kwani nahisi kuwa alishakufa siku nyingi sana. Ghafla kikasikika kicheko, kisha Neema akatokea mbele yao huku akitabasamu. Hakuna aliyeweza kustahimili na walijikuta wakianguka na kuzimia. Walipozinduka walijikuta wakiwa chumbani kwao wamelala kitandani. Ibra akawa wa kwanza kumuuliza mkewe, unajisikiaje? Sijisikii chochote, ila tu nakumbuka tulimuona Neema na tukapoteza kumbukumbu. Sasa imekuwaje tumeletwa humu chumbani? Kwanza kabisa naomba tupunguze kumwongelea huyo mtu, alafu tupange cha kufanya, maana kama mambo makubwa yashatupata tayari. Wakaamua kuamka pale, kwani palionekana kuwa pamekucha kabisa. Kisha wakaenda kuoga na kujiandaa kwa ajili ya kutoka. Wakati wanatoka wakakuta chai imeandaliwa mezani na vitafunio vizuri kabisa. Haya maajabu ya umi yamezidi jamani. Haya, chai kapika nani? Tuachane na hayo mke wangu, hem twende. Ibra akamwongoza mkewe hadi nje, kisha akaingia kwenye gari na kuondoka zao. Ila walipofika pale walipowahi kuona hoteli kubwa, leo waliweza kuona makaburi yakiwa yamezunguka pale kwa uzuri kabisa. Sofia akamuuliza mumewe, je, inawezekana kaburi la Neema likawa maeneo haya? Sofi, tafadhali tusimwongelee huyo mtu. Tusimwongelee kivipi wakati ndo anayesumbua maisha yetu? Neema ndo kikwazo kwetu na ndiye kikwazo kwenye nyumba yetu. Ibra hakutaka kumsikiliza sana mkewe, hivyo basi akaondoa gari na kuendelea na safari. Sehemu ya kwanza walioenda ilikuwa ni dukani kwao, ambapo alikuta mitaa ya pale imepooza sana. Hapakuwa na mtu yeyote kwenye eneo lile kabisa, na kuwafanya hata waogope kufungua duka lao.
Kisha wakarudi kwenye gari na kupanda tena kwenda kwa Siwema ili angalau wakaonane na yule bibi. Imekuwaje leo watu hawajafungua maduka? Hata sielewi kwa nini hawajafungua, ingawa haijawahi kutokea hata siku moja eti maduka yote haya yamefungwa vile. Labda kuna mgomo wa maduka. Inawezekana, ila sidhani kama kuna mgomo, situngejua. Inawezekana hatujui kutokana na matatizo yetu, maana mambo mengi yanatupita sana. Wakakubaliana hivyo kuwa inawezekana hawajui kutokana na mambo mengi yanayowapata na kuwafanya washindwe kupata taarifa kwa muda. Walipofika nyumbani kwa Siwema, napo palikuwa kimya sana, kana kwamba Siwema hakuwepo kabisa. Wakajaribu kugonga, ila hakuna hata mtu aliyetoka kuwafungulia. Ina maana Dasiwema hayupo? Itakuwa hivyo, maana kimya kimetanda sana. Je, tutaweza kumpata tena yule bibi? Huo ndio mtihani. Hata sijui tutafanyeje. Ila mimi nina wazo. Wazo gani? Kwa nini tusiende kwa yule mganga wa kwanza kabisa tulipopelekwa na Dasiwema? Maana nadhani kule tutapata taarifa nyingi zaidi. Ila huyo mganga si ndio yule aliyetuhakikishia kuwa Jeni ni mchawi? Sasa kwani Jeni si mchawi? Jeni si mchawi. Hivi mpaka sasa bado unaamini kuwa Jeni alikuwa ni mchawi? Hizo zilikuwa ni mbinu tu za yule kiumbe ili tusijue mabaya yake, ila kiukweli Jeni sio mchawi, mke wangu. Mbona yule mganga alituhakikishia sasa? Ndio maana nakosa imani naye, kwani alituhakikishia kitu ambacho si cha kweli. Basi msikilizaji, safari ya kwenda kwa yule mganga wakakubaliana, kisha wakaenda. Walifika kwa huyo mganga na ilikuwa ni sehemu ile ile waliopelekwa na Siwema, ila ilionyesha kubadilika vitu vingi sana, kwani mambo mengi yalionekana kuwa tofauti kabisa na kuwashangaza. Hivi ni hapa kweli? Ndiyo, ni hapa. Mimi nakumbuka kabisa, nakumbuka hadi eneo ambalo tuliwachinja wale wanyama. Sofia akatazama kwa makini na yeye akakumbuka kabisa. Wakasogea karibu na kilinge cha yule mganga, ila leo hapakuwa na watu kabisa, tofauti na walivyokuja kipindi kile, na kuwafanya wahisi kuwa huenda wateja wameanza kupungua kwa mganga huyo. Walisogea karibu na kuingia mle kilingeni, ambapo walimkuta yule mganga akiwa amejinamia. Wakamsalimia na kukaa. Kabla hawajaitikiwa salamu, yule mganga aliwauliza, mmekuja kufanya nini? Tuna shida mzee. Najua kama mna shida, ila je, ni shida gani? Nyumbani kwetu kuna matatizo. Kuna kipindi tuliwahi kwenda pamoja na ulituambia kwamba yule jirani yetu ndio mchawi, ila kumbe kilichokuwa kinatutesa kilikuwa ndani ya nyumba yetu. Kwa hiyo mmekuja kunizodoa kuwa niliwaambia uongo? Hapana, hatuna haja ya kukuzodoa kabisa, ila tunaamini bado unaweza kutusaidia kwa jambo hili. Hivi mnajijua kama mnanukia kifo? Tunanukia kifo? Ni nani mliyeweza kuzungumza naye leo zaidi ya mimi? Ibra na mkewe wakatizamana kwa muda, kwani kiukweli toka wametoka nyumbani kwao hakuna aliyeweza kuzungumza naye zaidi ya huyu mganga, kwani kila sehemu waliopita hawakuweza kuwakuta wenyeji wao. Ibra akamjibu huyu mzee kwamba hakuna mtu yeyote tuliyezungumza naye, kwani kila mahali tulipofika hatukuwakuta watu ambao tungeweza kuzungumza naye. Hivi mnajua kwa nini mnaweza kuongea na mimi? Mnajua kwa nini mimi mmenikuta? Hatujui. Basi jibu ni rahisi kabisa. Mimi ni marehemu. Ibra na Sofia walishtuka sana, hata uoga nao ukaanza kuwaingia moyoni, kwani hawakutegemea kitu kama hiki. Ibra akauliza kwa sauti ya kutetemeka, Marehemu kivipi? Mimi ni marehemu, nilishakufaga siku nyingi sana, na ndio maana mnaweza kuniona na kuzungumza na mimi. Unamaanisha nini? Ina maana sisi ni marehemu? Nyie si marehemu, ila mnakaribia kuwa marehemu, na kama mwamini maneno yangu, basi mtakapotoka hapa na kukutana na watu njiani, jaribuni kuwaongelesha muone kama mtajibiwa. Yaani hamtajibiwa na wala hamtajibiwa na hawatawaona kwa vile nyie mnanukia umarehemu. Uoga ukazidi na kuwafanya watetemeke sana. Kisha wakajikuta wakiomba msaada kwa huyu mzee ili awasaidie, ila huyu mzee alikuwa akicheka tu na kuwauliza, nawasaidia vipi wakati mimi ni marehemu tayari?
Labda msaada wangu ni wafanye na nyie kuwa marehemu. Hapo wakashindwa kustahimili na kuinuka haraka kisha kutoka nje ya kile kilinge. Walitizamana na kugubikwa na uoga, kisha wakarudi kwenye gari na kuondoka eneo lile. Wakaamua kurudi tena kwa Siwema, ila ilikuwa vile vile kama mwanzoni, yaani hapakuwa na mtu wa aina yoyote ile. Ibra akapata wazo la kupiga simu.
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have dialed is unreachable. Please try again later. Thank you.
Kila aliyempigia hakumpata hewani kabisa na kumfanya uoga umzidi. Kisha wakarudi tena kwenye gari na kuanza safari ya kuelekea popote, na kila walipopita na kuona watu walijaribu kusimamisha gari na kuwaongelesha hao watu, ila ilionekana kuwa hakuna aliyejali uwepo wao, kwani hakuna aliyewajibu kabisa, na kila waliyemwongelesha alionekana kuendelea na shughuli zake kana kwamba hajaongeleshwa kitu. Ina maana hawatuoni au sijui? Na je, ina maana ndio tumekufa? Sofia akamsogelea mumewe na kumkumbatia, kisha akasema kwa woga sana, mume wangu, naogopa kufa, mume wangu, naogopa kufa. Hata mimi naogopa, ila wakati wetu ukifika tutakufa, haiepukiki hiyo. Sasa kwani ndio wakati wetu umefika? Kwa nini jamani? Sijaweza hata kuaga ndugu zangu, sijaweza mimi Ibra. Sofia alimkumbatia mumewe huku machozi yakimtoka, ila Ibra bado alijipa moyo. Ila naamini tutakomboka tu mke wangu. Hata sijui tutakombokaje. Yaani nani atakayeweza kutusaidia? Ina maana yule bibi ametupotosha zaidi. Ila mke wangu, wakati mwingine tunatakiwa kuwa na shukrani, tusimlaumu moja kwa moja yule bibi. Alafu pia kumbuka, hukumsikiliza yule bibi hadi mwisho, labda kulikuwa na ujumbe mwingine ambao tulipaswa kufanya. Hivyo tusimlaumu moja kwa moja, tujilaumu na sisi wenyewe kuwa kwa nini hatukuwa makini kumsikiliza. Hata baada ya Siwema kukatisha, kwa nini tusingemtafuta siku ile ile? Kwao tusilaumu moja kwa moja. Wakarudi tena kwenye gari na kuendelea na safari, ambapo kwa wakati huo hawakuwa na uelekeo unaoeleweka kabisa, kwani kila waliposimama na kuongea na watu hakuna jibu walilolipata. Walikaa kwenye gari na kujadiliana kuwa ni bora warudi nyumbani tu kuliko kuendelea kuhangaika hivyo. Wakiwa njiani kurudi nyumbani kwao, wakakutana tena na yale makaburi ya mwanzo, ambapo moja kwa moja Sofia aliuliza tena swali ambalo halikutofautiana sana na swali la mwanzo walipoyaona. Ina maana kaburi la Neema nalo lipo hapo? Tusimwongelee mtu huyo tafadhali. Kwa nini usikii mke wangu? Nasikia vizuri, ila huyu Neema anatutesa sana mume wangu, anatutesa kwenye nyumba yetu sana. Mara ghafla wakasikia sauti ikitokea kiti cha nyuma kwenye gari yao, na watesa mpaka kwenye gari lenu. Walipogeuka wakamuona Neema, uoga ukawajaa, wakafungua milango ya gari na kuanza kukimbia. Kwa bahati mbaya, wakati wanakimbia, msikilizaji, likatokea gari na kumgonga Sofia, kisha damu zikatapakaa eneo lile. Ibra alikuwa kama amepigwa na butwaa hivi, kwani mwanzoni walikuwa hawaonekani, ila gari imeweza kumgonga Sofia na muda huo huo watu wakajaa kwenye eneo lile. Kipi ni kipi? Tukutane sehemu ya 19 ya simulizi hii ya Nyumba ya Maajabu. Naitwa Sumai Salum. Bye bye.